Hospitali ya Selian Ngaramtoni ni hospitali iliyo chini ya kanisa la KKKT ya Tanzania ambayo inapatikana pembeni mwa barabara ya Arusha Namanga upande wa mashariki, kilomita 3 kutoka barabara ya Namanga Arusha, katika usawa wa mji mdogo wa Ngaramtoni. Ni hospitali iliyojijengea jina kubwa katika utendaji wake wa kazi na huduma ambazo wamekuwa wakizitoa. Hospitali hii ipo katika ukubwa wa eneo la ekari 5 ambalo limeenea majengo mbalimbali zikiwemo wodi za kisasa. Tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2020, Askofu Mkuu wa kanisa la KKKT Kanda ya Kaskazini, Askofu Dr. Masangwa alifanikiwa kuzindua wodi mpya na ya kisasa katika hospitali hii ya Selian Ngaramtoni ambayo itasaidia kupunguza tatizo la vyumba vya kulaza wagonjwa katika hospitali hii. Ama kwa hakika wodi hii mpya na ya kisasa iliyozinduliwa inaonekana kukidhi mahitaji na matakwa kwa wagonjwa ambao watalazwa katika hospitali hii inayopokea wagonjwa kuanzia 100 hadi 200 kwa siku, ambapo kwa mwaka inapokea zaidi ya wagonjwa 36,500. Utofauti wa wodi hii na wodi zilizopo katika hospitali hii ya Selian Ngaramtoni ni idadi ya vitanda vilivyopo ndani ya chumba kimoja, ambapo wodi hizi za awali zinachukua zaidi ya vitanda 28 kwa chumba kimoja, tofauti na wodi hii mpya ambayo ni ya kisasa kabisa inachukua vitanda vitatu peke yake.
Habari mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Faraja Amon, ni msimamizi wa wodi yetu hii mpya kabisa ya kisasa iliyozinduliwa hivi karibuni. Karibu ungana nami tukaione ndani. Mtazamaji, hapa ni nurse station ama ni sehemu ambapo muuguzi aliyeko zamu au daktari anakaa na kusubiri kumsikiza mgonjwa au kupanga ratiba za shughuli za kazi au anapofanya kazi za kuratibu shughuli zinazoendelea ndani ya wodi.
Ili kupiga hatua katika suala zima la kutengeneza jambo jipya lenye mvuto kwa watu na likawa na mwitikio sio jambo rahisi hata kidogo. Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Hiki ndicho ninachoweza kukizungumza na kukiona hapa katika wodi hii ya kisasa iliyo katika kiwango cha kimataifa, ambapo kuna mfumo wa kisasa kabisa wa mawasiliano kati ya mgonjwa na muuguzi wa zamu.
Na mtazamaji, kama unavyoona, hichi ni chumba kimojawapo kinachopatikana katika wodi hii yetu mpya ya kisasa. Na ukiangalia kama hichi chumba tuna vitanda vinne na kwenye vyumba vingine unakuta kuna hadi vitanda vitatu. Kwa hiyo tunaanzia vitanda vitatu mpaka vinne. Kwenye chumba chetu hiki tuna kengele ambayo ni kwenye switch hii. Kama mgonjwa ana shida anabonyeza na muuguzi aliyeko zamu anafika mahali hapa kumuona au kutatua tatizo lake. Ni tofauti na za kipindi cha nyuma ambacho mgonjwa alikuwa ananyanyuka mwenyewe kitandani anaenda kutafuta msaada au anamwomba mtu mwingine akamwitie nesi au daktari. Na pia katika sehemu hii tuna switch hii ambapo kuna taa. Kama watu wote hawahitaji mwanga chumba kizima, mgonjwa anaweza akawasha taa ikamulika tu eneo lake, na kama ya shida yake ikiisha anazima. Pia tuna socket mbili hizi ni kwa matumizi mbalimbali kama kuchajia simu au kuweka vifaa kama ultrasound machine au mashine za oxygen.
Mazoea hujenga tabia, walisema wahenga. Kwa mara nyingi katika hospitali mbalimbali tumezoeshwa uwepo wa vyoo vya kawaida kabisa ambavyo tunashare katika wodi mbalimbali. Hapa kuna vyoo ambavyo ni vya kiwango cha juu kabisa na hadhi za kimataifa.
Pia kwenye wodi zetu kila chumba kuna choo chake cha kujitegemea, na kama unavyoona hapa ndani tuna sink na kuna kioo, tuna sehemu ya kuwekea sabuni, pia tunayo shower ambayo mtu akihitaji maji ya moto ama baridi kwa ajili ya kuoga anaweza akatumia. Na pia tuna hapa hapa tunalo bafu, kwa hiyo mgonjwa ataweza kujihudumia kwa huduma zote ndani ya chumba hichi.
Katika jamii kuna makundi ya watu mbalimbali. Kuna watu wa kipato cha chini na watu wa kipato cha kati na watu wa kipato cha juu.
Hospitali hii ya Selian Ngaramtoni waliliona hili, wakawa wametengeneza vyumba vya private katika wodi hii ya kisasa kabisa kwa ajili ya makundi yote matatu. Yaani namaanisha kundi la watu wa kipato cha chini, kundi la watu wa kipato cha kati na kundi la watu wa kipato cha juu. Hivyo wakaamua kutengeneza private ambazo watu wa kipato cha juu wanaweza kuzitumia.
Kama tulivyoona vyumba vingine, na katika wodi yetu hii pia tuna chumba cha private. Ningependa twende tukaone. Hiki ni chumba chetu cha private, na tofauti ya chumba cha private na vingine, chumba cha private kuna vitanda viwili ambapo mgonjwa atachukua kitanda kimoja na anayemuuguza atakaa kitanda kingine, ama atapewa chumba chote na ataendelea kupata huduma kama.
Unaweza kujiuliza, mgonjwa anapumzika wapi pale atakapotaka kutoka au kupunga upepo? Hapa ni eneo pekee ambalo mgonjwa anaweza kupunga upepo wakati wa mapumziko.
Hiki ni chumba cha sluice ambacho tunatumia kwa ajili ya kutakasia vifaa baada ya kutumika kwa mgonjwa na kabla hatujapeleka kwa ajili ya kuvitakasa zaidi. Kama tulivyoona awali, tulisema tuna switch ya alarm, na alarm ikipiga chumbani kwa mgonjwa, sisi tutaona hapa kwamba ni upande gani na ni chumba namba ngapi. Kwa maana kwenye wodi yetu hii tumeandika vyumba kutokana na namba na tuna upande. Kwa hiyo kwa mfano mgonjwa akabonyeza namba 3, tutaona switch hapa hivi, kule akibonyeza tunaona namba 3 hapa taa itawaka. Mtazamaji, pia katika wodi yetu tunalo jiko ambalo hili jiko tunatumia kwa watoto ambao wana utapiamlo, na katika jiko hili tunatengeneza vyakula mbalimbali vya lishe ambavyo ni wauguzi na madaktari ndio wanaohudumia watoto hao. Karibuni sana.
Francisca Kivuyo ni muuguzi mkuu katika hospitali hii ya Selian Ngaramtoni. Anaeleza furaha yake na vile wauguzi ambao wanawasimamia wataweza kufanya kazi katika wodi hii.
Wodi hii iko tofauti na wodi zingine. Wodi hii kwanza ina vyumba ambavyo wagonjwa wanakaa wachache. Wanakaa wagonjwa watatu hadi wanne. Wodi hii pia ina mfumo wa kisasa wa mawasiliano kati ya mgonjwa na muuguzi, ambako kumewekwa mfumo ambao mgonjwa akiwa na shida anaweza kawasiliana na muuguzi na muuguzi ready. Kwa hiyo sasa hivi wauguzi wanafanya kazi wakiwa comfortable, wanafurahia kutoa huduma, na wagonjwa pia. Wagonjwa wetu sasa hivi tumeanza kuwalaza humu ndani, wagonjwa wetu pia wanafurahia huduma na wanafurahia mazingira sana mazuri ya wodi hii. Kwa hiyo nipende tu kuwakaribisha wananchi wanaotuzunguka, wanaozunguka maeneo haya ya Ngaramtoni, vijiji vya jirani na wilaya za jirani pamoja na mikoa ya jirani. Tunawakaribisha sana.
Daktari Amon Martin, mkurugenzi wa hospitali ya Selian Ngaramtoni, anasema kuwa changamoto kubwa ambayo walikuwa wanaipata hapo awali kabla ya wodi hii kujengwa ilikuwa ni uchakavu wa wodi.
Na wodi hii imefanyiwa ukarabati mkubwa sana kwa gharama ya shilingi milioni 213 na inaweza kuchukua wagonjwa 50 na ina vyumba ambao wanaweza kuwa vya private ya mgonjwa mmoja, wagonjwa watatu, na pia vyumba vingine vinaweza kuwa vya wagonjwa wanne. Na kwa kweli baada ya ukarabati huu, wodi hii itasaidia sana wagonjwa wetu ambao walikuwa wakilazwa mahali hapa kupata huduma ambayo ni bora katika mazingira ambayo ni mazuri, lakini pia itawasaidia wauguzi wetu waweze kuwahudumia wagonjwa na kupata huduma za kiuguzi vizuri.
Karibu Selian Ngaramtoni, karibu Arusha. Mimi ni Method Charles, mwandaaji na msimulizi wa makala hii.